Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndiyo watukufu wa Islamu, zimetupitia dakika kadhaa. Binafsi sikuwa nimeshtuka kwa kuwa ninajua hichi kisomo siri zake zilivyo. Nilipokuwa South Africa nilikuwa natoa mihadhara tofauti, lakini ilivyofikia siku ya muhadhara wa aqida tauhid, nikawaambia kabla hatujaanza, na kuombeni subira, msiwe wenye kutoka. Hiyo ni moja. Kadhalika tujikaze inshallah, juu hichi kisomo shetani huwa hapendelei kifanyike, analetaga mambo mambo ili tu kisimame. Nikaona kama vile vijana hawanielewe, nikaanza darsa. Hazikupita dakika 10 akaingia mtu anatoka nje, yuko anakimbia mpaka ndani msikitini. Jamani, kuna gari imeibiwa hapa hapa msikitini, mwesi gari zenu hapa, kuna moja imeibiwa, amechomoka nayo wesi. Kuna darsa tena hapo? Darsa likafanyaje? Likasema mimi nikakaa kimya tu, naona vijana wananitizama, nikamwambia kashughulikieni gari, kwa kuwa wenyewe wanajua njia zao, wakatoka na kwa nusra ya Allah subhanahu, kwa nusra ya Allah tabaraka wa taala, wakawatinga wale wezi. Kwa hivyo wezi walivyoona hawana nafasi ya kukimbilia, wakasimamisha gari, wakapeleka tu simu na hela, gari wakaiacha hapo. Ndio vijana wakairudisha gari msikitini, wakanaambia wenyewe, ndio lile neno lianza mwanzo hilo. Nikaambia hichi kisomo mimi nakijua sana, na ndio maana sio kila nafasi utapata visomo vya akida. Kwa kuwa nawaambilisha ukweli, wallahi tauhid haikuja kusema watu wawe kitu kimoja, imekuja kusambua. Mlielewe hili neno, baba na mama watakataana, baba na mme na mke watakataana, baba na mtoto watakataana, juu ya tauhidi. Sasa sio mchezo, ni kisomo ambacho kukifatilia inataka subira. Ndio maana unaona nafasi nyingi sana, vikao vingi tunakwenda na fiqhi au sio eti mambo laini laini huko au visa vya manabii na nini vipo, lakini ukifungua hichi kisomo hichi sio mchezo. Kwa hivyo leo ndo tunaanza sharhu muqaddima, tunaanza muqaddima tu Ibn Taymiyyah rahimahullah, tunaanza utangulizi wa mtunzi wa kitabu chetu Al-Aqidatul Wasitiyya ambacho nilikiagiza kwenye magroup ili mtu achukue afuatilie. Naam, Sheikh alianza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na ile jambo ni kawaida ya watunzi wote kufuata ritme na njia ya Qur'ani, kadhalika na sunna ya mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Qur'ani nzima imeanzwa sura zote kutoa Suratu Tauba, zimeanzwa na albasmala, jina lake Allah, kwa jina lake Allah. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiandika barua za kuwatumia wafalme alianza kwa bismillahir rahmanir rahim. Hivyo shekhe wetu hakwenda mbali, hakwenda mbali na hakwenda kinyume na mfumo huo. Kwa hivyo alikwenda vivyo hivyo. Kuna hadithi lakini alikuwa ameitaja al-Sheikh al-Allama al-Sheikh Fauzani, yeye ameitaja katika sherhe yake kwamba mtu kama hakuanza kila kitu ambacho hakikuanza na jina la Allah, hicho kitu kinakuwa kina upungufu, lakini hiyo hadithi ni dhaifu. Falmuradi ni kwamba mtu unapoanza na bismillah, kuna maneno ambayo hayasikiliziki lakini yamo ndani. Kwa mfano, ukitaka kunywa maji ukasema bismillah, bi maana kwa jina la Allah nataka kunywa. Kwa ukitaka kuandika ni vivyo hivyo, ukitaka kusoma ni vivyo hivyo. Kwa hivyo alianza hivyo na likaja jina lake Allah tabaraka wa taala, bismi Allah. Na hili ndugu zangu, kwa mazoea yetu sisi yale tuliokulia ndani yake, tumezoea kumuita Allah Mungu, si ndivyo? Tumezoea kabisa yeah. Lakini hili neno ndugu zangu, pamoja na mazoea yetu, sio mahala pake sawa sawa. Maana neno Mungu hivi maana yake, tafsiri yake ni mwabudiwa kwa haki, ndio maana yake ni Mungu? Hapana. Na ndio maana Al-Alama Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema kwamba hili ndio jina au alama au ishara ya kumwashiria yeye Allah Mola Muumba, wala yusamma bihi ghairuhu, na ndio jina ambalo hakuna yeyote anaweza kalitumia. Wa maanahu, sikiliza sasa vizuri hapa, ili usitofautishe Allah na Mungu. Akasema maana yake almaluhu, almaluhu kalfasiri ay almaabudu mahabbatan wa ta'dhima, ni yule ambaye anayestahili kuabudiwa kwa haki kwa mapenzi na heshima. Sikiliza maneno mawili na utazame hali za Waislamu. Kumwabudu Allah kwa mapenzi na kumwabudu Allah kwa heshima. Mapenzi ndugu zangu yatakufanya, kwa mfano tuchukue ibada ya swala, kwa mapenzi ambayo unayo kwa Allah yatakufanya uje mapema, sawa sio sawa? Kwa kuwa ni mpenzi, unaenda kwa mpenzi wako, utachelewa kweli? Halafu kwa heshima, hata kivazi utachovaa kitakuwa ni kizuri kwa ile heshima. Kama leo sisi tunaingia msikitini tunavyotaka, pamekosekana hii mahabbatan wa ta'dhima. Ndio sishangai kijana anaingia msikitini amevaa KP Bonjour Paris, alafu anaielekeza kwa nyuma, anaingia na mpaka msikitini. Ukimuuliza na wengine anasali nayo kabisa mbele ya chef de quartier, nyumba 10 anaweza kufanya hivi, nyumba 10 tu, anaongoza nyumba 10 tu, hawezi. Lakini kwa Allah lirabbihi, binadamu asili yake lirabbihi lakanut, yani anaonyesha ubabe wake kwa Allah tu, kwa kuwa hakuna majibu ya TikTok anayoyaona hapo hapo. Tuwe makini sana ndugu zangu Waislamu. Huyu ni muabudiwa kwa haki Allah tabaraka wa taala. Na hii maana ya kwamba Allah ni muabudiwa kwa haki inatoa utata katika ile kauli ya Allah ambayo makundi ya batil, wale ambao wanasema kwamba Allah yuko pote. Ndio kisomo chetu hichi ndugu zangu, tunakwenda na akida yetu, tujijue. Wale ambao wenye kusema kwamba Allah yuko pote wanatumiaga aya, isikilize: wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi Ni yeye Allah mbinguni na ardhini. Ya'lamu sirrakum wa jaharakum, anajua mambo yenu ya siri na ya wazi. Ye Allah fi samawati, mbinguni, wa fil ardhi, na ardhini. Kwa hivyo ukitoa tafsiri kwamba ni yeye Allah ambaye yuko mbinguni na yuko ardhini, umekosea. Kwa nini umekosea? Kwa kuwa maana ya neno Allah ni muabudiwa kwa haki. Kwa hivyo hii tafsiri unapaswa kusemaje ili usahihishe? Yeye Allah ni yeye muabudiwa wapi? Mbinguni, na muabudiwa wapi? Ardhini. Sio yeye eti yuko mbinguni na ardhini. Aqida inatuweka sawa kwenye mstari. Tuchunge sana hichi kitu. Arrahman Arrahim, hatuchukui muda mrefu sana, maana hatuko mtafsiri. Na majina mawili ambayo yanaonyesha sifa ya huruma wa Allah tabaraka wa taala. Tutafikia nafasi ya kuzungumzia asmaullahi alhusna, majina ya Allah matukufu mazuri zaidi na sifa zake. Hapo tutaingia kidogo insha Allah taala, lakini hapa tunakwenda tungali kwenye mukaddima. Anna rahmatallahi wasi'atun, ni kwamba majina mawili yanatuonyesha Arrahman, huruma wa Allah ni mpana, unakienea kila kitu. Wa annaha wasilatun ila alkhalqi, na Arrahim, yani wakafasiri kwamba huyo huruma unawafikia viumbe. Na haya ndiyo ambao wamemili kwayo wengi walivyosema Arrahman rahmatun amma. Arrahman kuonyesha huruma wa Allah wenye kukusanya kila kiumbe. Na ndio maana unaona simba na ukali wake hawezi kula mwanaye, bali anamuhami. Ndio unaona kuku inajua kama wewe unaishinda nguvu, lakini ukigusa mtoto wake mtapambana. Naam, mtapambana kabisa. Naam, wakasema warahimu rahmatun khasatun bilmu'minina, ama hii rahim ni ule huruma wa Allah ambao unawahusu haswa waaminifu tu. Wakatupa sherehe al-Allama akasema, walamma kanat rahmatullahi lilkafiri rahmatun khaswatun fi dunya faqat, ulivyokuwa huruma wa Allah ni huru kwa makafiri, ni huruma ambao unawahusu makafiri hapa hapa duniani tu. Fakaannama la rahmata lahum liannahum fil akhirah yaqulu Allahu ta'ala lahum idha sa'alu Allah, yani huruma wake huyo hapa hapa duniani, huko akhera watapomuomba Allah tabaraka wa taala washirikina, ayukhrijahum minan nari, ili Allah watoe ndani ya moto. Subhanallah, watawassalu ila Allahi tabaraka wa taala birububiyatihi. Na hichi ni kile kisomo hii tawassul, njia ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wanatuambiaga hapa, toa sadaka, mbembeleza Allah kwa sadaka yako. Hiyo ni tawassuli. Allah, mimi hali yangu naiona, lakini nimeamua nitoe hii kidogo niko nacho, nifungulie na mimi Allah. Yaani unajikurubisha kwa Allah, kuna kitu umeweka pale, kama ile hadithi ya vijana wa pangoni, wale ambao jiwe liliwafungania ndani ya pango kwa kusema watoke, wakafanya tawassul kupitia matendo yao mazuri. Kila mtu aeleze kizuri alichofanya, kisha ndo anamuomba Allah tabaraka wa taala. Lakini hichi ni kisomo muhimu, kina nafasi yake. Sasa hawa wakamuomba Allah wakafiri, watamuomba Allah watoe ndani ya moto, wafanye tawassul kupitia ule ubwana wake kwa neno Rabbi, rububiyya, wa atirafihim ala anfusihim, na kukiri kwao kwa nafsi zao. Watasemaje?
Kama ilivyokuja katika Suratul Mu'minun aya 107, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimin. Hilo ni neno watalisema makafiri wamo ndani ya moto. E Mola wetu mlezi, tuondoe ndani ya moto, tukirudi tena kufanya maasi basi tutakuwa sisi ni madhalimu. Lakini hapo mnasema nyinyi Wafaransa aje les retardataires, toujours tumeshachelewa hapo, ukishaingia ndani ya moto habari tena za kusema eti utolewe hizo hakuna. Fursa tunayo ni hapa hapa, jipange vizuri. Watapoomba hivyo Allah watoe ndani ya moto, fala tudrikuhum rahma, hakuna huruma wa Allah utawafikia, hakuna. Bal yudrikuhumul adl, lakini kitachotumika hapo ni uadilifu. Sikiliza vizuri haya maneno, na al-adlu inasogeleana, pana vitu viwili, pana al-fadlu na pana al-adlu. Fadhila za Allah zikitumika zinakuwa pana huruma mkubwa sana, tofauti na uadilifu. Uadilifu Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema atuchukue duniani kwa yenye tunayoyatenda, nani atabaki? Yaani ukifanya hivi na mimi hapa hapa nakufanyia hivi, ukifanya hivi na mimi nakufanyia hivi. Allah atumie uadilifu wa madhambi, kwa madhambi tuko nayo, hakuna atakayebaki, kama alivyosema mwenyewe. Akitumia uadilifu hawezi akaacha katika ardhi hii ya chochote, hakuna chenye kitabaki. Lakini Allah anatumia fadhila. Fadhila, ndugu zangu, ni ule wakati ambapo mtu unamdai na kweli mtu anakiri na anapambana kutaka alipe hilo deni, mpaka wewe mwenyewe unaona kabisa mtu hana amana, akikuona anakuwa anakwepa, anafanya nini, lakini anapambana. Kisha kuna siku amepata nusu ya ile hela, kama kwamba nyumbani anamwambia mke wake funga mkanda, lakini tupunguze deni. Kisha anakuja mbele yako, eh bana, kwa kweli hali ni nzito, naomba samahani, nilikuwa nimepata kidogo. Unamtizama. Uadilifu ni kuchukua zile hela, si haki yako, lakini fadhila ni kumwambia mashaallah, hamna shida, inshallah mimi nakubali kama umepunguza deni, naandika kama umepunguza, lakini hichi kiwango kakitumie we nyumbani na mkeo na watoto. Hiyo ni nini? Fadhila. Sio uadilifu ni kuchukua, umeleta zile hela, yeye leta, anarudi kwenda na njaa. Lakini fadhila, pamoja na kuwa na deni lako, panapita ndani yake msamaha. Kwa makafiri siku ya Kiyama ni uadilifu tu, hakuna fadhila, hakuna ule huruma, hakuna kabisa. Ndio akatuambia alalama hapa kwamba hawa jamaa bal yudrikuhumul adl, kitachotumika hapo itakuwa ni uadilifu. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lahum, ndio maana Allah tawajibu awaambiaje, ihsau fiha wala tukallimun, komeni humo ndani ya moto, wala asirudi hata mtu mwingine kunisemesha tena humo ndani ya moto. Hakuna tena habari za huruma au kwa makafiri, ndugu zangu Waislamu. Naam, wa kauluhu, na shairi aliposema mtunzi wa kitabu Ibn Taymiyyah rahimahullah, akaanza mwanzo wa kitabu chake, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Namshukuru Allah, shukurani kamilifu zote ni zake Allah ambaye alimtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki, ili dini hiyo iwe juu ya dini zote, na yeye Allah anatosha kuwa ni shahidi. Hii introduction ya Sheikh Ibn Taymiyyah, akaanza kwa alhamdulillah. Na sisi ndugu zangu, kuna kitu muhimu sana, kila sifa njema zisizokuwa na upungufu, kila sifa njema lakini zisizokuwa na nini? Na upungufu. Kuna sifa njema lakini ndani yake zina nini? Na upungufu. Kwa mfano kuzaa, sisi binadamu tuna sifa ya kufanya ya kuzaa, ni sifa mbaya hii?
Ni sifa njema, lakini ndani yake mna upungufu. Upungufu wa nini? Kwa nini tunazaa? Sisi Warundi katika lugha yetu tamu ya Kirundi tunasemaje? Aturukwavu rurakura rukonka umwana. Najua hapa Buyenzi kidogo inaleta shida hiyo. Yaani sungura ikizaa mtoto inafikiaga muuzee, alafu inakuwa inanyonya mtoto wake, bimaana ina dependre sana mtoto. Yaani wewe umeshakuwa mzee taabani, unabakia ni simu tu, alo, salamu alaikum, eh bana, ule mchele umeisha. Wa vijana kule wanafanya shura, eh bana, baba kule mchele umeisha bana, mama mchele umeisha. Sawa, sikia wazee kule amenipigia simu, haya tunajikusanya juu, tuna udhaifu sisi. Na leo acha tu hayo, wanatuachia nyumba ya urithi, wazazi wamekufa, watu wanakataa kuiuzisha, eti ni monima. Alikuwa anapenda kusema ile neno mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, eti ni monima, ndo mnara huyu bwana, jina la baba lisipotee. Mwe mpo, litapoteaje? Sasa shida inakuwa ni hapo tu, ndugu zangu Waislamu, tunazaa ili tuwe na watu watakuja kutusaidia baadaye. Allah yeye azae afu yeye aje. Mfalme anazaa, anajua patakuja mrisi wake huku, si ndio? Akiondoka yeye, yani mtoto wanamwandaa. Baba mnamhitaji nyinyi wa Faransa, mfalme roi, mtoto wake mwanaume prince, yani anaweza kumwandaa angaliki mdogo, huyu ndo atakuwa mrisi huyu. Huyo ni sifa nzuri, lakini ndani yake mna nini? Mna upungufu. Allah sifa zake zote ni nzuri, tena zote ni kamilifu, hakuna upungufu ndani yake Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana tutamsikia anajisifu mwenyewe, la taakhudhuhu sinatun wala naum, haguswi na usingizi wala ile somnolence ile naumu. Sinatun ndio ile somnolence, mtu unakaa haujasinzia lakini unaendaenda hivi gonga gonga huko na kule, watu wanaambia naona usingizi mwingi bwana, alafu kuna ile saa naumu kwenda kulala. Sasa Allah amevikataa vyote, kwani usingizi ni sifa mbaya? Ni sifa nzuri, lakini ndani yake mna upungufu. Kuna mtu akitembea anapita barabarani anatisha, watu wanatetemeka, na wengine usishangae anakuja mgari imeshindikizwa na majeshi huku makomando, watu wanatia general general, watu mnatoka njiani. Lakini ukimkuta kwenye amelala, shekhe, utashangaa Na wakati mwingine unaweza kukuta hata carte du Burundi panatoka ule mtu hapa, wanachora ramani hapa mpaka msura hivi. Kiamka mapema anaanza kwanza kunawa kwanza, ondoe ondoe zile nani. Ni binadamu, ni sifa nzuri, lakini ndani yake mna nini? Mna upungufu. Allah hawezi kusifika na sifa kama vile hizo. Kwa hivyo fanahnu nahmadu llaha azza wa jalla liannahu kamilu sifati min kulli wajhin, si tunamshukuru Allah kwa kuwa moja ni mkamilifu wa sifa kwa nyanja zote, hali zote Allah ni mkamilifu. Wa nahmaduhu aidan liannahu kamilu lin'ami wal ihsan, na tunamshukuru Allah kwa kuwa yeye uneemeshaji wake ni mkamilifu na wema wake. Ikaja na Qur'an, wama bikum min ni'matin famin Allah, yoyote ile katika neema ambazo mnazo zile, basi neema hizo zimetoka kwa Allah. Kisha Sheikh akaambatanisha hapa baada ya kumshukuru Allah akasema alladhi arsala rasulahu. Miongoni mwa neema za Allah ni kutumia mitume. Kwa hivyo ameambatanisha, tunamshukuru kwanza Allah katutumia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na huyo mtume kaja na dini ya haki, dini bilhuda. Kaja huyo mtume bilhuda, wakafasiri bilhuda kwamba ni al-a'malu As-salihat, matendo mema, alilmu nafi. Naam, wakafasiri din alhuda kwamba ni ilmu nafi, ni elimu yenye manufaa. Alafu wa dini lhaqi, na dini ya haki, hiyo ndio matendo yaliyokuwa mazuri. Kisha uongofu, ndugu zangu, alhuda wameugawa katika sehemu tofauti, lakini mimi nitazungumzia sehemu tatu tu za uongofu. Kuna alhidayatul amma, uongofu wa viumbe vyote. Na hapa utashangaa, wallahi, utaona uwezo wa Allah. Allah akasema katika Qur'an, waqala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, katika surati Taha takriban aya 50. Wakati Mtume Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam alikuwa anazungumza na Firaun, anazitoa sifa za Allah. Mola wetu, Mola mlezi ni yule ambaye a'ta kulla shay'in khalqa, amekipa kila kitu umbile lake, kila kitu umbile lake. Asifike Allah tabaraka wa taala. Tazama minyama haina akili ya kushona nguo, au sio jamani? Sasa ingekuwa imepewa kama vile nguo zetu ingekuwaje? Singekuwa shida. Lakini anazaliwa na nguo yake moja, atakufa na hiyo hiyo. Akikuwa na yenyewe nafanyaje? Na yenyewe nakuwa tu, anakwenda nayo, hakuna cha habari bwana, nguo imechafuka, inabidi sabuni na akiingia maji akikoga yeye na nguo inafanya nini? Inasafika hapo hapo. Kila kitu Allah amekipa umbile lake. Alafu thumma hada, ndo tunakusudia hapa. Kisha akakiongoza, akasema Mujahid rahimahullah, a'ta kulla shay'in suratahu wa hayya'ahu thumma hadahu limaishatihi wama yuslihuhu. Mujahid akasema kwamba Allah, tafsiri ile neno ya hii aya kwamba Allah amekipa kila kiumbe sura yake, kila kiumbe sura yake. Na hapa tutafikia sehemu huko wale watu ambao wanapinga sifa za Allah tabaraka wa taala. Kila kiumbe ukisema kwamba Allah ana sura, mtu anaruka, umemfananisha na watu. Sasa jamani, nguruwe ina sura haina? Na si binadamu? Kwa hivyo tunafanana na nini? Mbona msemi? Tumekubaliana tu kwenye majina, lakini sio sifa. Majina ndio ameuana, huku kuna sura na huku kuna sura, lakini sio kwamba majina yakioana ndo na dhati ya kitu kwa hivyo hivyo. Hamna hicho kitu, sio nafasi yake. Kwa hivyo ni uongofu wa kwanza, thumma hada, kisha Allah akakiongoza. Ndiyo maana unaona kila kiumbe, mbuzi ikizaliwa leo inaanza kujifunza kutembea hapo hapo, maana inajua kwamba hapa wana baba na mama, hapa atapelekwa huko kwenye majani huko, mimi nikibaki hapa nitakufa na njaa. Yaani inabidi akienda nifanyaje? Twende naye. Nani kaifunza? Inasimama mara kwanza inaanguka, mpaka itazoea tu. Wakianza msafara wanakwenda wote. Thumma hada. Ndio kuku unaitoa milimani unaileta mjini, baada ya siku ngapi inazoea mlango wake, inazunguka mji mzima, inamaliza kisagara chote. Saa 12 najua kwetu ni pale, inakuja inapita nyuma hapa, Na hata ikiingia uwani inajua mlango wake, fasi yangu ndio ile, nafika mpaka pale. Thumma hada. Hiyo ni hidaya ambayo tunaichangia sisi wote. Ndio maana tunaona hata minyama inajua kwamba iko na haja ya kizazi cha minyama kiendelee. Kwa hivyo kuna yenye inajijua ni wanaume na nyingine inajua kwamba ni mwanamke. Kata kukutana hiyo minyama pana kizazi cha kuendeleza, na ndio maana ikizaa inakuwa inachunga pale asiguse hapa. Thumma hada, huyo ni Allah tabaraka wa taala. Kisha kuna hidaya ya pili, wakati wanawazuoni hidayatu dalalati wal bayan, ni uongofu wa kuelekeza na kubainisha. Na hii ndio imekuja katika ile aya Allah anamwambiaje mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Uongofu umetajwa hapo ni kutuonyesha njia, jamani, njia hivi, fanyeni hivi, anamfurahisha Allah, haya anamchukiza Allah, ndo hidayah imezungumzwa hapo. Lakini ikaja hidayah nambari 3, hidayatu tawfiqi wal ilham, ni ile uongofu sasa wa kumwafikisha, kumwezesha mtu na kumpa ilham. Huyu ndio uongofu unamfanyaga kafiri anatoka mu ukafiri wake anaingia ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Mtu wa maasi anaacha maasi yake anaelekea katika toa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndio maana ukienda kumtolea mtu mawaidha, kuna watu wanakuwa na visirani, wallahi yule bwana kina roho ngumu, natoa aya na hadithi wapi, hakiachi pombe. Wewe kazi yako sio hiyo, wewe kazi yako ni hidayah ya pili, muonyeshe tu njia iliyonyooka, mambo ya kumwelekeza aache vile yanamhusu nani? Allah. Sio tekepete wallah, kuna watu wana roho ngumu kweli, na unajua aya nimetoa, usendi huko sha, sio nafasi yako hiyo. Hiyo ni hidayah, ndugu zangu Waislamu. Kisha shekhe katika mukaddima akasema Allah ametutumia mtume, na huyo mtume bila shaka ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na huyo mtume ndugu zangu ndiye mtume wa mwisho. Na hapa ndio tunawaelekea kale ka kanisa kako pale barabara 15, pana kanisa pale kama namba kukenze, nimero kenze au nimero 13 hivi, kukenze hapa hapa 17, namba 17 hapo, kenze au 17 pale kenze, pale namba 15 pale 15 15 pale pana kanisa pale, kadini mpya inaitwa Makadiani. Wana mtume wao wanaitwa Ahmadu Ghulam Al-Kadiani, mtume made in India. Huyo dini
Na
za wameenda kuvamia India. Zamani bado India na Pakistani iko fasi moja, imegawanyika. Upande wa Pakistan hivi sasa ndio walikuwa wanaheshimu Waislamu, na upande wa Wahindi mpaka hivi sasa walikuwa wanaheshimu Wahindu. Zile ngambo za Wahindi kuziteka mateka ilikuwa ni vyepesi, hawana imani na akhera, kila mtu anataka dunia, akifa anaona amepoteza kila kitu. Lakini waliofika ngambo ya Waislamu kupambana na Waislamu wa Waingereza walishindwa, wakaona hapa hatuwezi kuweza mpaka tubadilishe akida ya watu ya jihada itoke ndani ya nafsi zao. Ndo akampata huyo Shekhe Tumbo, alikuwa anaitwa Ahmad Ghulam, kapigwa hela na Wahindi, akajiita yeye eti ni mtume. Mwanzo alikuja akasema yeye ni Nabii Isa amerudi. Wanachuoni wakamfuata, akapigwa rad rad rad, akageuza mimi ni mtume, akapigwa pote rad. Mafundisho yake, lengo kubwa, objective, awafundishe Waislamu kwamba jihadi ilishagaisha, ili Waingereza wakija wasipati upinzani. Ndio asili ya ile dini iko pale 15. Kuna mjumbe wao miaka imepita kutoka Uingereza aliwasiliana na mimi miaka hiyo, Sheikh bwana, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, katika vijana wetu bwana, tumeona jitihada zako na nini, kwa hivyo tumekuchagua wewe ndio takakabia. Hamna sawa, watu hamna taa haya hao, unaona bwana, na kila siku wanaweka nini hela mbele, na bila nusra ya Allah unakwenda na maji, unakwenda na maji kabisa. Yeye wanakuwekea hela kwa maana ya hela, na kwenda na maji kabisa. Mimi nakumbuka hata wakati nimepelekwa Omani, niko kwenye idara, waishaona kama mimi nilikuwa najua naenda kwa masomo na masomo najua ni ya kawaida, kumbe wenyewe wakunipeleka tendeni nikasoma, wamenipeleka nendo wanigeuze niwe muibadhi, kisha wanirudishe huku wanijengee markazi.
Nikamwambia hicho haipiti hiyo. Nusra inapatikanaje? Kwa kuwa na maalumati ingalao ndogo za aqida. Bila kuwa na aqida unakwenda na maji. Wakanipa kitabu kanaandikwa eti Dinul Haq, dini ya haki. Dini ya haki. Sasa mimi yenyewe niko hemo ni aje? Kumbe mimi kwangu ni abati ni ibada ndio haki. Acheni vitu vya hivyo. Sasa tuko barazani, wananiambia Sheikh Abdul Jabbar, fikiria kwenye ulitoka na utasema kwenye uko leo. Maana hapo wanaonyesha nini? Dunia. Sema kwenye ulitoka, nyumba yenu sio unajua kinafanana ya matafari ya udongo. Sasa leo uko hapa, tunataka tukupangie program, bila msaada wa mbinguni unakwenda na maji. Sasa hapa na kadini hapa kanafundisha kwamba pako mtume alitokea baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunawaambia hamna, hamna kabisa, hiyo haipiti, haipiti kabisa, si chochote wala si lolote, na haijuzu Muislamu eti anakuja mkadiani, nataka binti yako tunampa. Shekhe, wale Waislamu wetu hapa, Korani ni ile ile tu tulizungumza mwanzo kwenye mukadima, mnakumbuka eh? Tafsiri maneno alfadhi za Qur'an haitoshi mpaka tuseme tafsiri kwamba itakwenda sambamba na salafu saleh. Tulikisema mwanzo hicho. Sasa wale wanageuza tafsiri za nani, za Qur'an, wakadai kwamba na mtume baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hilo jambo ni kinyume kwa kweli. Naam. Kisha shekhe akasema wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida, kwenye kitabu chetu kile Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, kwamba ninashahidilia kwamba kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja asiyekuwa na mshirika, na kiri hilo na kutangaza upweke wa Allah tabaraka wa taala. Tazama haya maneno gisi Sheikh alivyoyapanga kwamba Allah akaanza kwa la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kisha akaweka neno wahdahu la sharika lahu, mmoja wa pekee, alafu akaweka neno asiyekuwa na mshirika. Subhanallah. Wahdahu taukidun lilithbat, ya ile kusema wa pekee ni kuthibitisha upweke wake Allah. Alafu la sharika lahu taukidun linafi, ni kuthibitisha kwamba hakuna mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Iqraran, kata kukiri kumpwekesha Allah, wa tauhida, na kutangaza upweke wa Allah tabaraka wa taala. Kisha ikaja wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhanallah, na nashahidilia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib al-Qurashiyu al-Hashimiyu huwa min sulalati Ismail ibn Ibrahima ashrafu nnasi nasaban, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni katika kizazi cha Mtume Ismail, Ismaili mtoto wa Ibrahima alayhima wa ala nabina salatu wasalam. Akaweka neno abduhu, yani sio kwamba alikuwa anaweka hapa kama vile imekuja tu, pana makusudio kutangaza kwamba huyo mtume ni mja, ni mtumwa wa Allah tabaraka wa taala. Raddu, akasema al-Alama Ibn Uthaymin, Sheikh Fauzan, raddun ala ahli al-ifrat. Hapa alitaka kuwajibu wale watu wenye kupitiliza, Fa innahum ghalau fi haqqihi, ni wale ambao wamepitiliza katika haki ya Mtume. Warafauhu fawqa manzilatihi, wakamuinua wakampa daraja ambayo sio yake. Yaani mpaka hata si zamani tulikuwaga hivyo, mtu ukiangusha kitu unasemaje? Mtume. Sasa aje afanye nini? Wewe unaingia katika istighatha, kuomba msaada kwa Mtume. Sasa kuna watu ambao wamempa daraja ambayo sio yake. Ndio Sheikh akaweka hapa, huyu ni mja wa Allah tabaraka wa taala, msimpi daraja ambayo sio yake. Ukiwa na shida we omba tu utukufu wa Nabii Muhammad. E bana, muombe Allah peke yake, anatosha, anatosha Allah jalla fi ula, kwamba ni mtume. Na ndiyo maana Allah akathibitisha ndani ya Qur'ani, kul la, anamwambia mtume aseme la amliku li nafsi naf'an wala dharra, waambie watu similiki kwa nafsi yangu mwenyewe, acha za kwenu, mimi mwenyewe similiki manufaa au madhara. Yaani siwezi nikajitakia kizuri tu ndio kinikute, kibaya kisinikute. Pamoja na kuwa ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, Allah anamwambia atangaze hivyo, illa ma sha Allah, isipokuwa yanayomkuta ni yale ambayo Allah ameyataka. Kisha mtume Allah akamwambia aseme, walau kuntu a'lamul ghaiba, laiti ningekuwa najua elimu ya siri, lastakthartu minal khairi, basi mimi ningezidisha tu kwa khairi tu, wama masani yasu, wala hakuna kibaya kingenigusa. Kama mtume jamani hajui elimu ya siri, wewe mwingine mwatajua nani? Lakini kuna watu hapa leo tunawaita tini wataalam. Wataalam, unaweka aini kwa nafasi yake kabisa, kwa makhariji alhuruf, yani ili kututisha. Achana na ule mzee, ni mtaalam, atakutizamia, anajua nini. Amna shekhe. Allah anamwambia mtume atangaze kwamba hajui elimu ya siri, bali katika aya nyingine Allah anamwambia mtume aseme qul la aqulu lakum indi khazainullah, siwezi kuambieni kwamba mimi hazina za Allah nazimiliki mimi. Yani na mimi naomba kwa nani? Kwa Allah. Hii ndio imani yetu ndugu zangu, ndio akida yetu, ili usihangaiki Muislamu ukayumba yumba. Wala a'lamu lghaiba, wala sijui elimu ya siri. Wala aqulu lakum inni malak, wala sitakwambia eti mimi ni malaika. Hapana, in attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati isipokuwa kile ambacho nimefunuliwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anam aya ya 50. Kwa hivyo dalili zote hizi ndugu zangu zinatuonyesha daraja ya mtume. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ana sifa mbili. Ukitizama mara nyingi aya zinavyosema, utasikia aya inaanza qul innama ana basharun, sema hakika mimi ni binadamu kama nyinyi. Uongo kweli? Binadamu kama sisi, haja zetu na haja zake, maumbile yake ni binadamu. Lakini inakuja ingine sifa yuha ilayya, hapo ndio tunaachana. Mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini nafunuliwa wahi. Hapo tunaachana. Hapo ameingia kwenye daraja yake sasa ya utume, kapewa na Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana katika imani ya kumwamini mtume kuna mambo lazima Muislamu yachunge. Kwanza, al-imanu bihi, kuamini kweli ni mtume wa Allah, haijatosha hiyo. Kisha wataatuhu fi ma amara, la pili ni kumtii mtume katika yale ambayo ameamrisha. Kisha watasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha katika yale ambayo ameeleza kwamba ni ya kweli, hata kama hayaingii akilini mwako ni kweli. Alafu washtinabu manaha anhu, na kujiepusha na yale ambayo mtume ameyakataza. Tizama sasa maisha ya Waislamu tunavyoishi leo. Na la mwisho hapa, Wattibauhu fi ma shara, na kumfuata sana mtume katika yale ambayo ametuwekea kama sheria kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Leo sasa sisi ukimwambia mtu habari za sunna anakuona kama wewe ni mtu wa maajabu sana. Yaani watu leo wanakataa sunna kwa kuwa ni sunna. Tena nakwambia ukweli Sheikh, lakini ni sunna. Anasema yeye yani wewe umeacha juu ni sunna. Na wenzetu maswahaba walizifuata kwa kuwa ni nini? Kwa kuwa ni sunna. Tazama sisi tunaachana sisi, wallahi tuko mbali kabisa na hawa wenzetu, tuko mbali kabisa na hawa wenzetu. Naam. Kisha Sheikh akamalizia katika mukadima wake akasema, alipomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida, na sala na salamu ziwe juu lake yeye na ali zake na sahaba zake, na Allah amsalimishe na amzidishie mazuri. Kuna mawili hapa ndugu zangu, kuna jambo ambalo nataka tulielewe sana. Wakristo leo kwenye mihadhara ya Biblia wanaweza ausia wa sallallahu, ya nafasira, ausikia Allah wenu anamwabudu mtume wenu, yani yeye anafasiri hivyo kwamba Allah anamwabudu mtume, kumbe ajui ni lugha ya wenye na wenye nayo. Kuna swala inatoka kwa kiumbe inamwelekea muumba, hiyo ni ibada. Ndio tunasali hapa kwa wakati maalum, kwa vitendo maalum, kwa maneno maalum, tuna na harakati maalum swala. Lakini ikitoka kwa Allah kuja kwa nabii au kwa kiumbe chake, Abul Ali mmoja katika wanachuoni katika salafuna swale akafasiri kwamba hapo ni sifa thanauhu inda almalai al'a, ni Allah anakuwa anamsifu mtume wake mbele ya malaika. Hata ikielekeza kwa mtu wa kawaida ni kwamba Allah anamsifu huyo mja mbele ya malaika, lakini sisi ikija swala kutoka kwetu kwenda kwa Allah ni ibada, ama ya Allah kuja kwetu ni sifa. Allah alikuwa anamsifu mpenzi wake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, ndugu zangu, kisha Sheikh akasema amma ba'd fahadha, hapa ndio anaingia sasa kitabu. Fahadha i'tiqadu alfirqati najiyati almansura ila qiyami saa ahli sunnati wal jamaa. Hii ndio itikadi ya kundi lililonusurika, la kundi lililosalimika na lenye kunusuriwa na litaendelewa kunusuriwa mpaka kiyama kisimame, ni ahlu sunna wal jamaa. Neno intiqad, ndugu zangu, ndio kwenye sisi tumeangukia hapa, tatizo kubwa liko hapa. Na wallahi ndugu zangu, kama hujajua akida yako, hujajua itikadi yako, hujajua imani yako, imani yako iko sokoni. Yaani yeyote yule akija ana uwezo wa kuipora, anaipeleka kabisa. Na ndio maana unaona leo panakuja mtu anaweza kaja hapa, kaburini hakuna adhabu. Hamjawasikia? Wapo. Na Waislamu unaona wanasogea pale, wanasikiliza. Anatoa aya Sheikh, lakini ametoa aya. Unajua kwa nini? Hajijui huyo Muislamu, imani yake haijui. Sasa pameanza mtu baki tofauti na imani yake, ndio anakuja sasa kumwambia, anapokea hivyo hivyo. Ndio maana iko haja, kuna ulazima tukae tusome akida yetu, ndugu zangu Waislamu. Na Ukikosa kujua akida yako, jua kwamba msafara wako wewe katika uwanja wa imani uko katika hatari. Msafara wewe katika maisha yako kwenye uwanja wa imani uko katika hatari, na kusema ufike itakuwa ni vigumu. Na ndio maana mitume wote Allah aliwatuma, dawa yao namba moja ni kuwalingania watu kwenye akida na tauhid. Wote ibudu Allah ma lakum min ilahin ghairu, mwabuduni Allah, hamna mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Dawa ya mitume wote inaanzia kwenye hapa hapa, na ndio tatizo wanawazuoni wakizungumza kundi la tabligh hapa ndio kwenye wanawalaumu. Kwa nini? Kwa mtu anaweza akienda kulingania hajui akida yake. So unalingania nini? Na kwanza unatakiwa uanze kwanza kulingania kwenye nini? Akida, kwenye tauhid. Lakini ukiwa wewe hapo hujui, unaenda kulinganiaje? Ndio mtaona mtu unapita utasema maneno ya maajabu ajabu, unaona, alafu ikawa hivi. Lakini unaweza kashangaa, unakutana huyo mtu, usishangae kapatwa na msukosuko mdogo hivyo, kwa akida haiko sawa sawa, mtu anayumba, mtu anayumba. Kwa hivyo ndugu zangu, hatuwezi kufaulu ila mpaka kwanza tuwe na akida. Akida ndo namba moja, ndugu zangu Waislamu. Al-Alama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah alipozungumzia suala la akida akasema katika lugha ni arrabtu washaddu, hadha min haythu tasrifi lughawiyu, yani ni kufunga na kukaza. Unaona mtu ukifunga kamba afu unafunga fundo, kisi mtu anakokotaga hivi, yani ile fundo likaze sawa sawa, likaze sawa sawa. Ama fi istilahi indahum, ama kuhusu wanawazuoni sasa kwenye dini sasa, wakatwambia fahuwa hukmu dhihni aljazim, ni hukumu ya akili yenye kukata. Yani akili imehukumu kitu ikaondoa shaka, ikaondoa wasiwasi, ikaamini ukweli wa kuamini. Na ndio maana aqida wakafasiri, aliyesema Sheikh Fauzan, ni kama vile unachukua kitu unakifunga kwenye moyo wako, unakaza kwenye roho yako, kiasi ambacho ili mtu akunyang'anye hicho kitu itabidi achomoe nini? Roho. Ndio sisi tuko sisi. Ndio maana kuona maswahaba walikuwa yuko tayari afe kwa juu akida yake imefungwa wapi? Kwenye moyo. Na sisi tu akida tunaisikia tu miaka mingi sana. Sisi tulikuwa tunajua neno limoja tu, ili la akida limekuja nyuma nyuma. Tulikuwa tunajua neno tauhidi tu. Jamani, uongo kweli? Tauhidi, acha tauhid, tauhid. Kumbe tauhidi ukilinganisha na akida ni kiungo. Akida mfano tunaweza kusema ni mfano wa nyumba, alafu tauhidi ikawa ni nini? Ni mlango. Unasema iko sawa sawa? Yaani akida yetu ni pana ndugu zangu, na ndio pana ulazima tuisome, tujue. Yaani Muislamu ukisikia kitu jue na hii ndio imani yangu. Kwa hivyo akida ni kile ambacho umekifunga moyoni mwako, ili mtu akunyang'anye akida yako inabidi akuue. Maswahaba walikufa ndugu zangu kwa ajili ya hili. Wallahi, yani mtu yuko hawezi kubadilika mbele ya mfalme. Mfalme anaambia nitakupa nusu ya ufalme wangu ndani, anaambia hamna, hamna. Anambia basi ukikataa hilo na kuua. Anaambia basi wewe ua tu, tena nitakuwa kifo kibaya. Anaambia haina shida. Wanaleta ngunguru imejaa mafuta yamechemshwa, Kisha kwa kumtisha wanaichukua kwanza Waislamu baadhi waliokamatwa wanatupa mle ndani ya mafuta, mifupa na ngozi vinaachana. Afu mfalme anaambia umeyaona, na wewe nitakufanya hivi hivi. Wakamwona analia huyo sahaba, jina lake limenitoka. Akamwona machozi yanamteremka. Majeshi akamwambia mfalme, yuko analia. Mfalme akamwambia mrudishieni, hata kwanza ni mchezo mimi. Wewe kwanza ni mchezo hapa. Ehe. Unalizwa na nini? Sikiliza majibu ya watu. Sema wallahi, kinachonisikitisha na niko na roho moja tu. Ningekuwa na roho 100, utupe ya kwanza ife, ya pili mpaka ya 100, ili siku ya kiyama nifika mbele ya Allah nimwambie Allah, ulinipa nafsi 100 na zote nilizitoa katika njia yako. Akida hatetereki. Leo sisi acha hayo, dukani tuende dukani, unaenda kununua kibiriti cha franga 50, unatoa pesa 50, ule mwenye duka kwa shida nyingi na watu wengi anakurudishia tena ile ile 50 yako na anakupa na kibiriti. Unamwona mtu anafika nje, imani inayumba, 50 francs bu, franga 50, imani inayumba pale, nimrudishie nisimrudishie, nimrudishie nisimrudishie? Ah, kwanza nilikafiri bana, we mwizi, pesa 50 mtu anayumba, anayumba. Mashia wakija hapa na dala. Mimi nilikuwa niko imamu kule Katumba, bado ningaliki kijana huko. Siku moja naenda msikitini Ijumaa kusalisha, msikiti wazi, nikashtuka. Nini eti washia wamefungua msikiti kule, imepikwa pilau za rangi zote, ya jaune, ya rouge, Waislamu wote wameenda kule. Pambakia wachache. Lakini nilivyowatazama pale palikuwa ni wazee wazee, waliwahi kupita hapa kwa Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, ndio wamebaki pale. Sema sawa sawa, wengine kule wote kule, sala zingine wakarudi hapa, eti sisi tuko tumeenda tu, tuko tumeenda kula tu, wamtumia tumbo, unaona wanaenda zao kula tu kule. Huyu akipewa tu utakuwa muadhini, mwisho wa mwezi dala 100, atarudi tena huko? Harudi. Akida ndugu zangu, muhimu muhimu, sio kawaida. Leo tutasimamia hapo, wiki kesho insha Allah tutaendelea, tumalizie mukaddima hii sehemu. Tumeishia ile kwenye neno aqida, tutaanza ili neno alfirqatu, ndio tutaanzia kwalo insha Allahu taala wiki kesho, mashiatillahi jalla waala. Ningeomba ndugu zangu Waislamu tujitahidi kwa hili darsa, tuambie na wengine Waislamu, tuambizane ndugu zangu. Sisi tunafanyaga propaganda mambo mengine, si ndio jamani? Fanya propaganda ya kheri, waite watu waje hapa sheikh, wakae tusikie, tujue imani yetu ikoje. Makundi mengi ya batili yameanza kuteremka Burundi, wako wanaingia kidogo kidogo. Sasa wakutane huko tayari, akianza tu kusema unakuwa unajua ndo wale tushawajua, unachukua viatu vyako unaondoka taratibu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa barakatuhu wa barakatuhu wa barakatuhu wa barakatuhu wa barakatuhu wa barakatuhu.